Unajua safari yangu, unajua mapambano yangu, umekuwa mtu ambaye ukinisupport, ukinipa hope. Nakumbuka kauli yako siku moja uliniambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana. Na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji nikiwa na mke wangu, na tukasema kwa kauli yako ile basi na mimi nikuombe uwe mgeni rasmi kwenye tukio langu, kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na support. Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, mtu mwingine utakubali, naomba unikutanishe na Harmonize. Nikutanishe na Harmonize kwa kitu gani? Au nikutanishe na Konde Gang kwa kitu gani?
Yeah.
Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu, nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako nitaishi hapa. Kwa hiyo jambo changamoto yote nitakayopata, ndugu yako jua niko hapa.
Inshallah.
Karibu sana
Mimi kupongeza tu mwanangu, hongera sana mzee. Hongera sana, unajua kuthubutu. Kama ulivyosema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi babu, na siku zote ukiwa mpambanaji wa kweli ukimtanguza Mungu lazima vitu vinakaa kwenye mstari mwanangu, kwa sababu mimi naamini Mungu hakutuumba tuje kuwa maskini au tuishi maisha magumu. So mengi tutaongea behind the camera, sherehe, lakini mimi nikupongeze tu na yeah man, umeni inspire babu.
kabisa.
DC, maneno mengi huleta fitna.
Umeni inspire.
Twende tukalione kazi.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu.
Safi babu.
Tunakwenda kukata utepe moja kwa moja, mtazamaji wa Zamaradi TV.
Naomba njia basi.
Yes, bana, kitendo kinachofuata ama tukio linalofuata ni kuweza kukata utepe
Hapo sasa njia.
Sebule la Mwijaku litakwenda kukaliwa tena.
kwenye jengo la DC Mwijaku,
Sasa ni zamu ya Konde Gang. Na sasa ni zamu ya Konde Gang.
na huenda Harmonize ndiye ambaye
Hala na wewe. Lakini zoezi sasa ni la ukataji wa utepe na heshima amepewa bwana ndugu yetu Harmonize.
atapewa nafasi ya kuweza kukata utepe. Kwa hiyo tuweza kushuhudia hapa.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia kwake hiki ambacho kinaendelea kwa karibu kabisa. Haya, utepe unakwenda kukatwa. Hala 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 ndio
Kama sasa hivi rasmi nikiwa na mke wangu mpenzi, nikiwa na
Yes, bana, tukio ambalo linakwenda kufanyika hapo ni tukio la kukata utepe.
2, 1.
Yes, uzinduzi tayari umekwisha kufanyika na dhamana kubwa amepewa Harmonize, na tayari jengo la Mwijaku limeweza kuzinduliwa na Harmonize ameweza kusimama kwa namna moja ama nyingine kuweza kuzindua rasmi. Kuwa nasi kwa kila update ambayo itajiri kwenye kasri la DC Mwijaku.
Derek, unarekodi? Hatujasikia sasa comment zake kuhusu mjengo. Comment zake kuhusu mjengo kwa alichokifanya.
Wewe kwenye mjengo unazunguka, najua unakwenda.
Bido, subiri tunakuja hapo hapo.
Tunakuja hapo.
Tumemuuliza wengi wanamdharau kwa sababu wanamuona chawa nini, ila akajenga gorofa ya Mwijaku.
Nani? Soma na akili. Shule ujue ni muhimu. Huwa na akili.
Lakini
Na hapa ipo.
amekuchagua kama mgeni rasmi, hiyo ni heshima kubwa sana.
Ipo. Na hapa ipo.
Jamani, asanteni
Baba baki salama basi, si ndio?
ndugu yangu, all the best, shukrani sana.
Bido.
Bana, cheers.
Unyama baba.
Perfect.